Imekuwa tu ni bahati mbaya au pengine ni nzuri kwamba tunaongelea mambo ya mbolea hii ya asili, lakini tuna tatizo kubwa la mbolea. Kwa hiyo ujumbe unaweza ukaenda ukawa kidogo kama unapotoka, lakini ndugu zangu, tusipotoshe ujumbe wala tusipotoke. Bahati nzuri hata kama waziri hakuja, lakini serikali ipo, serikali ipo. Kwa hiyo nina uhakika mwakilishi kutoka wizarani ataliongelea hili, na mimi kama mbunge napenda kulisikia kabla sijaanza ziara yangu kesho, ili tukawaambie wananchi serikali yetu inafanya nini kuhusiana na hili. Nina uhakika serikali haijalala, inafahamu hili tatizo, inalishughulikia, lakini atalieleza zaidi mhusika. Kilimo chetu kina tatizo kubwa sana, kina matatizo mengi, lakini tatizo kubwa tunafahamu wengi ni tija. Kilimo chetu bado hakina tija. Tuna ardhi kubwa ya kutosha, tuna hali ya hewa, mitaji ipo kwa namna mbalimbali, lakini bado tija iko chini. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya leo na rasmi kusema watafiti wakishirikiana, na ni watafiti ambao jamani, ni watafiti kutoka Tanzania wakishirikiana na watafiti kutoka nchi nyingine za East Africa. Kwa hiyo ni watafiti wa kizalendo. Wapigie makofi kwa hilo kubwa. Tafiti nyingi watu tunangojea mpaka zitengenezwe huko, na watafiti walio wengi wanakatishwa tamaa. Sasa mbona hii ilishavumbuliwa? Mbona tunatafiti nini? Mbona hii ilishafanyika? Mbona hii ilishafanyika? Lakini kwa hili ambalo limefanyika na watafiti wazalendo kutoka East Africa Research Institute, halafu likawa transform kibiashara na kampuni ya Guavay. Naomba niwapongeze sana nyie vijana ambao mmeweza kutransform hiki kitu. Jamani, nyinyi ni mfano wa kuigwa.
Ya mbolea tani moja ya kwa bei ya Dar es Salaam mpaka mbolea ifike Dar es Salaam, tani moja imepanda kutoka wastani wa dola 298 mpaka 380 ndani ya mwezi mmoja. Hizo ndio ilikuwa bei kati ya 298 mpaka 380, na hapa katikati ilipanda kutoka 298 ikafika 334. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bei mbolea mpaka ifike Dar es Salaam hizo ndio bei zake. Lakini kule kunakozalishwa kama ni hizi mbili ambazo zinazalisha mafuta kwa wingi kutoka kama byproduct, napo bei ilikuwa kama kati ya 228 mpaka 310 ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo bei zimekuwa ni kubwa sana, na tulikuwa tutangaze, waziri mwenye dhamana na kilimo alikuwa atangaze bei ya mbolea itakuwa kiasi gani baada ya ile zabuni kufunguliwa. Ikaonekana kama bei itakuwa ni kubwa sana. Sasa kama wengi wetu kama mtakuwa mnapitia kwenye vyombo vya habari, tarehe 4 mwezi wa 7 huu, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda alitangazia umma kwamba kampuni, mtu yoyote ambaye anaweza kaagiza mbolea kutoka nje ya nchi, hizi mbolea ambazo tumezisemea ziko kwenye mfumo wa ununuzi wa pamoja, aweze kufanya hivyo. Kwanza kwa sababu mbolea sasa itakuwa inapatikana kila mahali. Tunaamini kwamba katika ushindani basi mbolea itakuwepo hapa nchini, kwa kama watu wengi watajitokeza kuagiza hiyo mbolea, na hata kama wataagiza kidogo kidogo, angalau wakiwa wengi, basi tunaamini kwamba kutakuwa na ushindani na mbolea itakuwa itashuka bei kwa namna moja au nyingine. Hiyo ndio hatua ambayo serikali imechukua. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari kama nilivyosema, na hii sio maneno yangu binafsi, bali maneno ya mwenye dhamana kwamba wanakaribisha watu wote waweze kuagiza mbolea kutoka mahali popote pale. Na Mheshimiwa Waziri ameelekeza serikali haitaingilia ile bei, bali watu watakapokuwa wameingiza watu wengi wataweza kushindana sokoni, na tuna imani kwamba bei itapungua.
Hapo mlikuwa mnaongelea shilingi 80,000 kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Njombe bei inaweza ikawa kwa fuko moja shilingi 80,000. Lakini fikiria mtu ambaye yuko Kagera, mtu ambaye yuko Sumbawanga kule Nkasi, mtu ambaye yuko kule Kigoma, na imani bei ingeweza kufika, sio kama maneno yangu, ingeweza kufika hata zaidi ya 100,000 labda 130,000. Kwa hiyo kitu ambacho ingeweza kujitokeza. Kwa hiyo kupitia utaratibu huu kwamba kila mtu aweze kuingiza mbolea, nadhani bei tuna imani kwamba zitaweza kupungua na bei na mbolea zitaweza kupatikana kwa urahisi zaidi.